Haya, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa masaa haya. Nataka unisikize tu kwa muda kidogo tu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, dakika chache tu, sitazungumza sana, ila kama utakuwa na jambo lolote tutakutana kwenye comment pale chini. Leo hii Waislamu wamebadilisha mbinu na ningependa unifuatilie tu kidogo. Waislamu sasa wamebadilisha mbinu. Unajua, wanaambiwa katika Qur'an sura yake ni ya 61 aya yake ni ya 9, inasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha almushrikin ama mushrikun. Yaani yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ili ipate kuzishinda dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia. Kwa hivyo dini ya Uislamu imekuja na lengo moja, mpendwa, duniani. Haina lengo la kupatia watu ama kuelekeza watu katika uzima wa milele. Hapana. Dini ya Uislamu iko duniani kwa lengo la kushinda dini zingine zote. Yaani kama vile unaona mpira wa Arsenal na sijui Gor Mahia hivi vitu kama hivyo. Sasa lengo lake kubwa ni kushinda dini zote. Hiyo ndio aya ya Qur'an nasema. Ndio lengo la Uislamu, kushinda dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Sikiliza aya 10 nasema, enyi mlioamini, nikuonyesheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iliyo chungu. Muaminini, yani biashara yenyewe ndio gani? Muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na piganeni, yani piganieni, yani jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu, kwa mali yenu na nafsi zenu. Haya ni bora kwenu ikiwa ninyi mnajua. Wanaambiwa piganie biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zao na nafsi zao, wapigane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa Muislamu sasa amebadilisha mbinu vile alivyokuwa akihubiri, na ukumbuke walioanza kuweka mikutano ya hadhara, walioanza kuweka mikutano ya mihadhara pale nje hawakuwa Wakristo. Walioanza kuweka mikutano ya hadhara walikuwa ni Waislamu. Walianzia kule Tanzania, wakaingia sehemu za pwani kule, sasa wakatapakaa katika kila sehemu. Hao ndio walioanza kuhubiri katika mikutano ya hadhara, na kwa kawaida huwa wanasema katika misemo ingine, sijui ni ya Kiswahili ama ni ya wapi, inasema usianzishe vita ambavyo huwezi ukavimaliza. Sasa wao walianzisha mijadala hii, kukurukakara hizi na hiyo mambo yote wakaianzisha, ila sasa imefika kipindi vita vimekuwa vikali kwa Waislamu. Sasa wanachokifanya Waislamu, wameamua kubadilisha mbinu ya kuweza kuhubiri. Namaanisha kitu gani, mpendwa? Wameambiwa watumie njia yoyote ili mradi wapate kufikisha ujumbe wa Allah. Sasa kwa sababu wamegundua mihadhara ama mijadala, sasa Waislamu wengi wanaokoka na Waislamu wengi wanaacha misikiti. Unajua sisi huwa Wakristo hatuna tabia hiyo, eti Muislamu akiokoka tunaenda tunamtangaza, tunamweka kwa YouTube, tunamweka kwa video, watu waone kwamba huyu ametoka. Hapana, hiyo kazi hatufanyi, hatufanyi hiyo kazi kabisa, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho tunakijua ambacho kiko katika Uislamu. Katika vitabu vya hadithi vinasema man badala dinahu faktuluhu. Nafikiri Muislamu umenielewa kwa hiyo maana. Kwa hivyo sisi hatuna hiyo tabia ya mtu akiokoka Muislamu tunaanza kumexpose, tunamweka. Ukiona mtu anafanya hiyo ni mtu kidogo hajaelewa ni kitu gani anachokifanya, maana lazima tukue responsible. Sasa kwa sababu Waislamu wamegundua kwamba sasa hivi mikutano ya mihadhara na mijadala, Waislamu wengi wanafunguka akili, Waislamu wengi wanaanza kuona nuru, Waislamu wengi wameanza kuacha dini ya Kiislamu na kuingia katika dini ya Kristo, wanabatizwa, wanaokoka. Bas, wameona sasa dawa ya kufanya ni gani? Ni kubadilisha mbinu, kwa sababu katika mijadala, katika mihadhara walikuwa wakiweka mkutano, wanapatana na walimu waliosoma wa Kikristo. Kwa hivyo mwalimu aliyesoma wa Kikristo akiingia pale, inakuwa ni vigumu kupitisha ajenda zake, inakuwa ni vigumu kupitisha mambo yake, ili kuweza kuconfuse wale wanaomsikiliza. Maana ukiweka mikutano kama Isili ilianza mikutano, nakumbuka Isili kuna kipindi mikutano ilikuwa inawekwa mikutano minne kwa mpigo.
Tena asubuhi na jioni, ikaja ikabaki ni mikutano miwili asubuhi na jioni. Sasa hivi tunaozungumza ni mmoja umebaki tena, nao ni wa kibahati bahati pale Andalus pale, imebaki ni mmoja pale ambapo kulikuwa na stage ya garage ya Kenya Bus, imebaki ni mmoja. Lakini nakumbuka Isili kuna kipindi nilikuwa ninahubiri pale asubuhi saa 1 nimefika Isili, maana nilikuwa naishi mbali kidogo. Saa 1 nimefika Isili, ili ikifika saa 2, saa 2 na nusu mkutano umeanza asubuhi. Sizungumzi kitu ambacho cha kuongea tu hivi. Asubuhi saa 2 mkutano umeanza, utafufululiza mpaka saa 6 na nusu wakati wa adhana, waondoke waende wakaswali. Hiyo ndio ilikuwa inawatoa pale. Na tena ikifika saa 9, ikiingia saa 9 na nusu vyombo vimeanza kulia. Baada ya wakishamaliza sala ya lasiri ile, wanaingia pale tena, tunang'ang'ana nao mpaka saa 12 na nusu jioni. Na Waislamu wengi wapendwa walikuwa wanasikia ujumbe, Waislamu wengi walikuwa wanaokoka, maana nilikuwa naacha namba za simu pale, wanabaki kunipigia simu. Sasa kwa sababu walimu ni wengi, Waislamu wakagundua kumbe sasa tukifanya mikutano ya mijadala kama hii, maana wakimaliza mkutano, wakimaliza tu mahali, sisi tunaingia pale kuweza kusafisha mazingira, ama wakiingia sisi tuko pale na wao. Wakaona aha, hii itafanya sasa jahazi la Muhammad linazama. Sasa wafanyeje? Waislamu wameamua kubadilisha mchezo. Nataka unisikilize vizuri, Mkristo unayenitazama, unisikilize vizuri. Sasa hivi wamebadilisha mbinu. Mbinu gani? Ya kwanza, wanaandaa vikao vyao na wanasema kuna kama sasa inaendelea pale Mombasa kwamba kuna shekhe atakayetoka nje ya nchi ya Tanzania, na huyu shekhe hawakuji kwa lengo la kufikisha ujumbe wao, hapana. Wanasema wanakuja ni daktari, anatibu magonjwa, anafanya vitu vyote, kemea mapepo, na yeye anawakaribisha watu wote, Wakristo kwa Waislamu. Sasa unapata Wakristo wanaenda pale, wakienda pale wanadanganywa, wanatibiwa, alafu baadaye Biblia inatembea pale, unapata watu wanasilimu, watu wanasilimu. Hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo wanatumia, lakini wameona kidogo haifui dafu. Sasa ambayo sasa wanaona inafanya kazi na ndio wameamua kuitumia ni gani? Waislamu tu vikundi vikundi, utapata kuna Straight Path Association. Angalia ziko hapa, maana najua wanafuatilia hata mkanda huu, najua wanaangalia Straight Path Association, eh? Kuna gani ingine? Kuna ingine inaitwa Salim Dawa Kenya, kuna ingine inaitwa Tauhid Dawa Kenya, kuna Rashid Dawa Kenya. Yaani tu vikundi tudogo tuote ni Dawa Kenya, Dawa Kenya, Dawa Kenya. Dawa gani sasa? Wanaenda sasa, kitu wanachokifanya wanaenda wana identify mahali ambapo wanajua hakuna walimu wa Kikristo. Wakishajua hivyo sasa, wanaanza kwenda wakifundisha, wanaingia nyumba kwa nyumba, inaitwa door to door evangelism. Wanaingia kwa nyumba, maana wanajua akiingia katika nyumba hii hakuna Kasina pale, hakuna Fred Onyango pale, hakuna Omari pale. Sasa wanajua wakishafika pale, yule mtu akitoka, yule tayari amesha silimu, na akisilimu wanasilimu nyumba yote. Hiyo ndio mbinu ambayo anatumia saa hii. Na nyingine ni gani? Kwenda kuangalia mahali wanaweka misikiti na wanaanza kukaribisha pale na mashule na vitu vingine. Lakini sasa ile ambayo nimeona ni watahadhari nayo Wakristo wenzangu ambao mnaangalia, na ni vizuri, maana nitaweka namba yangu ya simu hapa. Kama uko na jambo, we piga simu ama uandike ujumbe, maswali ambayo unataka tukupatie aya ambazo unaweza kuwa unahitaji, maana hizo ndio watakuja kuchallenge nazo. Line yangu inakuwa free wakati wowote, ukiandika kwa WhatsApp utanipata. Sasa kitu wanachokifanya, wanaenda sehemu za slums kama Mukuru kwa Njenga, Mukuru Kayaba, Mukuru kule kwingine na hiyo mikuru ingine ambayo iko pale. Sasa wanasimama, wanangoja watu wakipita. Wakipita unaambia, "Bwana, habari yako?" "Mzuri sana." Wanakuita. Yani shetani ako na darasa kubwa sana. Wanafanya tu kama vile unaona wahuni wengine wanafanya. Unaitwa, ukishaitwa pale unaulizwa, unaonaje kuhusu Uislamu? Kwa njia nzuri tu, unaonaje? Sasa wamebadilisha, wanaweka mihadhara mahali ambapo wanajua hata Waswahili haweki vyombo vya maspika pia. Sasa wanaenda wanakusanya watu tu mahali wanaona Kasina hawezi kuwa hapa, wanaona Fred Onyango hawezi kuwa hapa, eh? Wanaona hapa, wacha niingilie hapa hapa, sasa ndio tutawapatia hapa. Na kweli wakimaliza, unapata watu wameacha dini ya Yesu, wamesilimu, wameingia katika Uislamu. Angalia TikTok sana, angalia YouTube, angalia Facebook. Kuna juzi nimeshare moja katika Facebook, wale ambao ninafuatilia.
Yaani ukiangalia unaona ni total chaos. Yani wanachagua watu ambao wanajua huyu hajielewi, bas hapo ndio wanaanza kufikisha ujumbe wao. Kwa hivyo ningependa tu kuwatahadharisha Wakristo wenzangu kwamba mbinu inabadilika, imebadilika. Sasa mbinu ikibadilika, na sisi tutafanyaje? Hata wewe nataka ujiulize, maana wamebadilisha mbinu. Sasa wakibadilisha mbinu, sisi tutafanyaje? Maana sasa kwa mihadhara hawakuji, maana kule wamejua hapa kitumbua kinaingia mchanga. Sasa tutafanyaje? Wakristo na sisi tunastahili kuondoka kufika maeneo kama hayo, kufika Eastleigh, South C, kufika Mombasa, mahali ambapo Waislamu wako, na sisi tubadilishe mbinu ili tuweze kukaunta yale ambayo yameletwe, maana yameletwe na watu wengi wanaacha dini ya Yesu Kristo wanaingia katika Uislamu. Ni ombi langu kwamba tushikane kwa pamoja, tunaweza tukazungumza mengi katika comment section panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuchunge sana tusije tukapoteza imani ambayo Kristo alituachia, maana hiyo ndio alitupatia tukapate kuenenda nao. Petro anasema jivunie, mtukuze Mungu kwa jina hilo. Jina gani? La kuitwa Mkristo. Wewe ukiitwa Mkristo, hilo ni jina kubwa zaidi katika Biblia. Maandiko anasema usione haya, mtukuze Mungu katika jina hiyo. Bwana akubariki sana. Tunapotafakari, ni maoni nimelete, tusaidiane. Tusaidiane katika maoni, tusaidiane, tutafanya nini? Maana nimewaletea hii, tutafanya nini? Bwana akubariki sana, tukutane tena kipindi kijacho. Asante sana.